Ni wiki kadhaa zimepita baada ya Rais Dr. John Magufuli kumtembelea Kingunge Ngombale Mwiru enzi za uhai wake katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa amelazwa akitibiwa majeraha baada ya kuumwa na mbwa wake. Ijumaa alfajiri, taarifa zikasambaa katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusu kifo cha mwanasiasa huyo mkongwe nchini na TBC kufika nyumbani kwake eneo la Victoria jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa kamati ya msiba Omar Kimbau ameelezea taratibu za maziko.
Tokea asubuhi na mipango yote inakwenda vizuri. Najipanga sasa kuweza kupeleka mzee katika nyumba yake ya milele, na Mungu akipenda, kama taratibu zitabaki kama tulivyopanga, tunatarajia tutazika siku ya Jumatatu saa 9 alasiri pale Kinondoni, kwenye makaburi ya Kinondoni.
Kwa upande wake, mdogo wa marehemu Enoch Ngombale Mwiru akielezea sababu ya kifo cha mwanasiasa huyo.
Unajua mikasa inatokea duniani, alipitiwa. Sasa alipokuja pale ndio wale wakaja kumshambulia vibaya sana, na tukaona shambulio lile ni baya mno, ni kubwa. Tulivyompeleka hospitali, lakini ikawa issue sasa sio shambulio tena, lakini of course tena na utu uzima unavyojua, mara pressure, mara hiki, maana ukiwapata ugonjwa huu mwingine inaibuka.
Baadhi ya waombolezaji wameelezea namna walivyofahamu marehemu pamoja na mchango wake hapa nchini.
Mzee huyu alinifundisha mambo mengi sana ya kisiasa, nyimbo za kisiasa. Nilimfahamu tokea udogo wangu na alikuwa anatufundisha mambo mengi sana wakati wa makambi ya vijana.
Taifa linapungukiwa na wazee, taifa linapungukiwa na watu wazima ambao wanaweza wakaona mambo magumu kwenye engo tofauti kuliko engo ambayo sisi watu wa kawaida tunaweza tukaziona.
Marehemu Kingunge Ngombale Mwiru ni kati ya wanasiasa wa Kongo nchini na anayetajwa kuchangia serikalini na katika ulingo wa siasa. Kufuatia msiba huo, Rais John Magufuli amewapa pole wanafamilia wote, wanachama wa CCM, ndugu, jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba huo. Amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mzee Kingunge na kusema taifa limempoteza mtu muhimu ambaye alitoa mchango mkubwa katika juhudi za kupigania uhuru na baada ya kupata uhuru. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.